Leo nataka kuwapatia fundisho lingine kuhusu video ambazo nimezungumzia habari za kufanya vile ninavyosema. Sasa kile ambacho hii ni aina ingine, na naamini ya kwamba unaweza ukaitengeneza kwa sababu bidhaa ambavyo vinahitajika wengi mnaweza kuvipata rahisi mahali mlipo. Kwa hivyo karibu kwa hii video tuweze kuona kama tutatembea pamoja, unaweza kupata maarifa yakakusaidia mahali ambapo umekwama. Mtu atafanya vile unavyotaka. Kuna watu wagumu sana, hata mkitaka hawataki kufanya suluhu. Kuna watu ambao hawataki amani, kuna watu ambao hawataki kusaidia, kuna watu mioyo migumu. Basi unaweza tumia hii video kwa kulingana tamanio la moyo wako, lakini inalenga kusababisha mtu afanye vile unavyotamani afanye. Bidhaa ya kwanza, tafuta nyungu kama hii ambayo ikipigwa chini na inaweza vunjika. Hakikisha iko na kifuniko chake, unaweza kutumia kwa sababu utahitaji kufunika. Kitu ya pili utahitaji haya macho ya paka, mbegu za macho ya paka. Nimeshawaonyesha hizi mbegu za macho ya paka nyeusi hizi na nyekundu, yani zina rangi nyeusi na nyekundu, crab eyes ama cat eyes. Utahitaji 21. Alafu utahitaji mbegu za algeta pepe, pilipili ya algeta 21. Hizi mbegu za pilipili ya algeta utahitaji 21. Alafu kile kingine ambacho utahitaji ni majani mengi ya mmea huu tunauita Sida acuta ama stony plant. Stony grass, stony plant ina apply kwa hii na kuna ingine pia, lakini aina hii ndio ninasema utaweza kutafuta nyingi sana, ile unaweza ukusanye pamoja. Alafu ingine utatafuta ni mmea huu wa do as I say plant, do as I say. Unaona hii inaitwa do as I say, fanya vile ninavyosema. Ni asthma plant, inatibu asthma. Utahitaji pia majani mengi vile unaweza pata, Mungu akujalie. Alafu majani mengine utahitaji ni aina hii. Haya majani ni majani ya castor plant, majani ya castor plant. Haya majani utahitaji 41, utahitaji 41 haya. Sasa utafanya nini ukishapata hizi bidhaa zote? Utakusanya majani yote pamoja, uyapigepige, yachanganye, alafu yaweke kwa nyungu. Then uchukue mbegu zote uchanganye, za algeta, za castor plant, zile za cat eyes, weka pamoja yote, piga piga kwa kinu, piga piga, ponda kwa kinu. Ikishachanganya kabisa, basi weka kwa nyungu, weka kwa jiko, funika, pika mpaka iwe makaa, weka chini ikauke, ifanye kuwa unga na mikono yako. Sasa omba nayo na Zaburi 23, Zaburi 35 na Zaburi 91. Ukishamaliza sema maneno ya moyo wako juu yake, iko tayari kutumia. Unachukua kwa mkono wa kushoto powder kidogo, alafu unaita mtu ambaye unataka afanye vile unataka. Unamuita mara 7 majina yake, alafu unasema vile unavyotaka huyo mtu afanye. Ukishamaliza unatupa kwa maji ya kuoga, unaoga yale maji. Imani bila matendo imekufa. Baada ya kuoga maji, tayari umechukua hatua. Chukua simu umpigie ule mtu, au ufunge nyumba yako uondoke uende kwa ofisi yake, uende ukutane naye utimilize sehemu ya matendo. Huyo mtu atacheza wimbo wako, Atafanya vile unavyotaka. Hii ni kiwango kingine ambacho ni cha fanya vile ninavyosema. Ni aina ingine ambao wengi mnaweza kupata matirio haya na ikawasaidia katika mambo ya maisha. Si Mungu wa uzima awabariki. Hii ni mojawapo ambao unaweza tengeneza mwenyewe na Bwana atakupa kibali. Asante kwa kunisikiza, asante pia kwa kujoin video zangu. Mungu awasaidie mbadilishe wa maisha. Kuna watu stubborn, watu wagumu, hawezi fanya vile unavyosema. Mungu akusaidie upate hizi bidhaa, utasaidika sana mwanangu. Bye bye.